Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena nizungumze mambo machache. Leo nataka kuzungumza kuhusu nguvu au uwezo wa akili ya mwanadamu. Nguvu au uwezo. Na nataka kwanza nisome kitabu cha Isaia 1:19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Tuombe. Mungu Baba yangu, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuzungumza kidogo kuhusu nguvu au uwezo wa akili ya mwanadamu uliompa. Nipe kukumbuka mistari mahali imeandikwa na hata sauti ya kufanya wasikilizaji wangu waweze kusikia na wao pia watayarishe wawe na upendo wa kutaka kujua. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Amen. Hapa nataka nisome tena Warumi 12 mstari wa pili. Hapo tulisoma kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nje. Na sasa hapa Warumi 12 na mstari wake wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Mungu aliumba mtu na akampea akili ili aweze kuwa na mawazo mazuri, na kwa kuwa aliumbwa na mfano wa Mungu, alitaka akae pamoja naye na aishi naye milele. Akili ya mtu aliumbwa aweze kuchagua na kufanya mapenzi ya Mungu yale mema, kwa sababu Mungu apenda mambo mazuri. Wafilipi 2 na mstari wake wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo iliyokuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye yeye mwenyewe alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuiona lile kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwae namna ya mwanadamu, namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Yesu ni muumba. Ukisoma kitabu cha Yohana hapo mwanzo kifungo cha kwanza kuanzia mstari wa kwanza utasikia hapo mwanzo palikuwa neno, na neno alitoka kwa Mungu, na ule neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna kitu kiliumbwa. Kwa hivyo neno Mungu Yesu Kristo alikuwa Mungu na alikuwa muumba, na akaacha ule ukubwa ili hateremke mpaka awe na mfano kama wa mtumwa. Waefeso 4 mstari wake 23, na mufanye upya katika roho na nia zenu. 24, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki, utakatifu wa kweli. Wapendwa wangu, ndani ya Yesu Kristo, mpango wa Mungu aliumba mwanadamu akae vizuri, wawe na ushirika naye na Mungu muumba wake, vile Mungu hupenda. Waraka wa Wakorintho wa kwanza 13 na mstari wake 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, hayo matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Mambo haya matatu nimesoma, lililo kuu ni upendo, kwa kuwa Mungu ni pendo. Lakini akili hiyo hiyo mtu anaweza kuitumia vibaya. Alipewa na Mungu, akawa mfano wa Mungu, na mtu anaweza kuitumia hiyo akili vibaya. Nakumbuka, nazungumza nguvu na uwezo wa akili ya mwanadamu. Kitabu cha Mithali 23 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Mstari wa 2. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Ujitie kisu kooni ukiwa mlafi. Mstari wa 3. Usivitazame vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Vyakula vya mtawala au za mfalme ni vyakula vya hila. Mstari wa 4. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako. Nataka nikwambie hivi, wakati siri ya mfalme itakaposikika nje, au mtawala mkubwa, kama ni rais au mtawala aliye na mamlaka, ukiwa unapenda kukaa mezani ya chakula ukule naye, wakati siri ya mfalme itakaposikika nje, mpendwa, ujue ni wewe wa kwanza kuuawa. Ndio, kwa kuwa mezani pa mfalme au pa mtawala pana kisu ile ya kukata hiyo koo. Hiyo ndio nataka nikwambie, kwa maana ukikaa mezani mwa mtawala ujue ni nani ulio mbele yake. Warumi 8 mstari wa 18. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tunapokuwa na kupungukiwa, mambo yanakuwa si mazuri kwetu. Tusitamani kufanya yale yasiyostahili au kujipendekeza kwa watawala, kutaka kukaa mezani na wao. Taabu yetu ya wakati huu ni ya muda na itapita, na hatuwezi kuifananisha na utukufu utakaofunuliwa kwetu. Sasa sisi tumepewa Roho Mtakatifu atukumbushe mambo yale Mungu apendaye tuenende au tutende. Na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mpendwa, Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekosto, vile tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, na yeye ndio hutufundisha au hutukumbusha mambo yale Mungu alituambia anataka tukae. Nikwambie, Cornerstone, ukisoma Marko 2 mstari wa 25, akawaambia, hamukusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa na haja na kuwa na njaa, yeye na wenziwe? Mstari wa 24, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile wanyesho ambayo si halali kuliwa ila na kuhani, akawapa na wenziwe alikuwa na wao. Wakati alikuwa akikimbia vita yake na Saulo alipotaka kumuua. Yeye hakutaka kuua Saulo, lakini alijua kwa kuwa ni mtu amewekwa mafuta, amemiminiwa mafuta. Na ukumbuke, naye Daudi pia alikuwa amemiminiwa mafuta, ingawaje hakuwa kuhani, lakini alikula mikate ya hekaluni na akawapea aliokuwa na wao. Na nakwambia watu waliposikia vile Daudi alisema, alifanya, wote waliongea maneno mabaya kuhusu Daudi na kusema alitenda mabaya. Lakini Yesu mpaka wakati alipokuja dunia hii, naye alipoongea kuhusu Daudi, alisema Daudi hakutenda dhambi kwa sababu alikuwa na njaa. Tunaelewana? Yeye alijua Daudi hakutenda dhambi kwa sababu alikuwa na njaa. Na kwa kuwa sasa nimekwambia maneno hayo ili tuweze kujua vile makuhani ndio walikuwa wamekubaliwa kula mikate iliyowekwa hekaluni, lakini kwa kuwa Daudi alikimbizwa na alikuwa anatafutwa na Sauli ili amuue, yeye aliingia na akatwaa hiyo mikate akala, na askari hao watu wale alikuwa na wao akawapea, kwa maana walikuwa na njaa. Lakini uelewe, Daudi alikuwa ni mtu amemiminiwa mafuta ya ufalme. Basi mpendwa, nimekwambia akili yako uitumie vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini mtu akiitumia vibaya, kama vile nimekwambia, unapoketi mbele ya mtawala mezani pake, nakwambia usipende sana vyakula vyake, kwa kuwa nilikwambia si nzuri. Na siri ya mtawala au mfalme unaokula mezani pake itakaposikika nje, wewe utakuwa wa kwanza kuuawa.
Tumia akili yako vizuri. Mungu sio mwanadamu, kwa maana labda unaweza kulinganisha na watu, lakini Mungu si mwanadamu aliyoenda chuoni akasoma akafuzu akapata shahada. Hapana, huyu ni Mungu muumba aliyokuwako mwanzo, na ndio aliumba vyote mpaka wale wanapeana hizo shahada. Kwa hivyo uelewe Mungu ni mwenye uwezo na utumie akili yake kulingana na mapenzi yako alikuumba ili umutumikie. Kwa kuwa Mungu alitaka, aliumba mwanadamu aishi naye milele, lakini mwanadamu akachagua kuanguka. Na ndio sababu Mungu akatengeneza njia ingine, a long time planning. Wakati mwanadamu alianguka, ilimubidi kwanza alikuwa uchi na akaona hana nguo. Alikuwa amejivika matawi ya mti ambao haiwezi kuishi hata zaidi ya siku moja. Lakini Mungu akachinja mnyama akawavika mavazi Adamu na mkewe. Damu ikamwagika, ambaye ni ishara tosha kuna damu itakaomwagika ya kurudisha ule uhusiano ulikuwa mbeleni wa Mungu na mwanadamu. Ndio Yesu akaja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nacho hicho alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea ni mwanadamu alipotea pale bustani la Edeni, na ili aweze kumrudisha kwa ushirika huo, ndio akampea nafasi hii tena ya kuamini Yesu. Ndio sababu kwa kuwa aliumbwa na mfano wa Mungu na akili yake iliumbwa mzuri, kwa maana ukiitumia vizuri, nguvu na uwezo siko ndani ya akili hiyo, ukiitumia vile inastahili. Kumbuka Yusufu mwana wa Yakobo vile alifanya au vile aliumbwa. Hebu kumbuka kitabu cha Kutoka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Alipewa kipawa cha hekima Yusufu, naye alipotupwa kwenye shimo na ndugu zake wakitaka kumuua, walimtupa mmoja akiwa na nia ya kuja kumtoa baada ya wengine wakiondoka. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye kwa shimo. Alipouziwa wale Waishmaeli ambao ni wafanyabiashara, Mungu alienda naye. Aliuziwa alipokuwa akifanya kazi kwa Potifa, alikuwa naye. Hata mke wa Potifa alitaka kumjaribu, alikuwa naye. Na hata alipopelekwa gerezani alikuwa naye, na alitumia akili yake nzuri, na Mungu alikuwa na mpango mwema. Kwa maana akiwa pale gerezani watumwa wafanyikazi wa mfalme wampea divai na vitu vingine waliletwa gerezani, aliweza kutafsiri ndoto, kwa maana yeye ako na kipawa kile cha kutumia akili yake vizuri, na Mungu alimpea hiyo. Na mimi na wewe tumepewa kile mtu kipawa chake. Tumia akili yako kulingana na kipawa Mungu alikupea ili umutumikie. Mpendwa, leo nifike hapo, hata kesho ni siku. Na kuna maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaponiona na unanisikia, ishamwamini Yesu Kristo akakupea uzima wa milele? Kama uliamini sawa, lakini kama bado amini sasa, nikiomba uwe mwamini, uwe Mkristo pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na pilikapilika za dunia hii ya ulimwengu huu ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kutubu. Ungama dhambi zako saa hii, nikiomba uwe umesamehewa, kwa maana neno la tuambia Mungu yeye ndio avutaa dhambi zetu na hata zikumbuka tena. Na vile mashariki yaliyo mbali na magharibi, ndivyo zitakuwa mbali na sisi. Jambo la tatu, wewe wakati uliamini Yesu Kristo, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Kwa maana vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu, na haiti mtu bure, umpea kipawa cha kumtumikia. Chako ni kipi? Nataka nikushauri kama hujajua. Roho Mtakatifu ndio hupeana vipawa na ni vingi kwake. Wengine ni wahubiri, wengine ni waalimu, wengine ni watafsiri wa lugha, wengine ni waombaji, wengine ni waimbaji wa nyimbo nzuri za kumtumikia Mungu, ili mtu aweze kumtumia, au aweze kutumika na njia kama hiyo. Unasikia? Vipawa ni vingi, uimbaji, nyimbo nzuri. Mimi si mwimbaji, lakini najua nyimbo, na nikiimba sina sauti ya uimbaji. Nataka nikwambie, I'm singing for my Lord everywhere I go, singing his wonder love, all the world may know. How he favored wretches like me by his death at Calvary. I'm singing for my Lord everywhere I go. I'm singing, but sometimes heavy is Lord. Mpendwa, wale walio na kipawa cha uimbaji, wimbo kama huyo kifungo, wanaimba vizuri, si kama mimi. Mimi si mwimbaji, lakini amepea watu vipawa Roho Mtakatifu ya kufanya kazi. Na sijui chako ni kipi, wewe ulipewa gani? Hii ni mashauri tu niko naye kwako. Sikia, Roho Mtakatifu amepea watu vipawa tofauti tofauti. Wengine ni waimbaji wakafanya kazi na njia hiyo, wengine ni washauri, wengine ni waombaji, na hata wengine wana vipawa vya kutoa mali yao wakamtumikia Mungu kwa njia hiyo. Kwa kuwa kutoa ni kipawa, sio kile mtu ako na mali ako na uwezo wa kutoa. Kuna wengi wana mali nyingi na hawatoi. Lakini ikiwa wewe umeajiriwa, unafanya kazi na unapata mshahara baada ya siku 30, Mungu hakukupea kazi hiyo bure, alikupea umutumikie na kile unatoa pale. Ikiwa unafanya biashara, Mungu alikubariki. Kuna wengi wanataka kufanya biashara na hawafaulu. Nikwambie hivi, Mungu alitaka umutumikie na kile unatoa pale. Kwa maana kule kutoa mali yako unapea mchungaji, akienda kuhubiri mahali anaenda, unampatia tikiti au unamwekea gari mafuta. Hiyo ni utumishi utakaofanya upate. Hebu nikwambie maandiko. Yesu wakati alikuwa hapa duniani alituambia tusijiwekee hazina yetu hapa duniani pahali vikao vitu na wezi wanaweza kuvunja na kuiba, lakini tujiwekee hazina yetu mbinguni. Na mimi naamini hujawahi kuona popote ngazi ya kupandisha utajiri wako upeleke kule mbinguni. Sasa nataka nikuambie ngazi mahali ilipo, ukubali au ukatae, nakuambia kinagaubaga, kwa maana huo ndio ukweli, na mimi nakushauri. Hebu sikia neno. Ukiona wale watu wanaenda kanisani kufanya kazi, jiunganishe na wao, kwa maana hiyo ni kumtumikia Mungu na unawegesha katika akiba ya mbinguni. Na wale wachungaji wanakuhubiria ukasikia moyoni umebarikiwa, pea mali yako hawa ukule na wao. Hiyo ndiyo njia moja ya kuwekesha. Sisi tunafanya kazi hapa duniani.
Kwa niaba ya Yesu Kristo, sisi wachungaji. Na Yesu akiwa mbinguni anatuona na tunafanya kazi kwa niaba yake. Zile pesa unatoa, ile mali yako unapea wachungaji, midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Ukubali au ukatae, hiyo ndio ile njia ya kujiwekea akiba mbinguni. Na nataka nikwambie kimaandiko. Waraka wa Galatia 6 mstari wake wa 6 ufikishe 8 ukiweza, inasema hivi: mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake vitu vyake vyote vizuri, wakule naye. Na mstari wa 8, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Mstari wa 8, huo ni wa 7. Mstari wa 8, msichoke na kutenda wema. Unanisikiliza? Na Wakorintho wa kwanza kifungu cha 9 mstari wake 13 na 14 inasema hivi: wale waliofanya kazi hekaluni walikula vitu vya hekalu, na wale waliofanya madhabahuni walikula vitu vya madhabahu, kuna sehemu yao hapo. Mstari wa 14, na Bwana akaamuru, mhubiri wa Injili atakula kwa Injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mhubiri anayekuhubiria ukasikia umefaidika, umebarikiwa, pea vitu vyako huyo ukule naye. Hiyo ndiyo njia ya kuweka akiba mbinguni. Ukubali au ukatae, umesikia, na hiyo ndiyo ukweli wa maandiko. Mpendwa, unaweza kutokukubali kwa kuwa unaona kazee tu, lakini hayo maandiko si ya kazee, ni maandiko ya Mungu. Mpendwa, wacha nifike hapo siku ya leo, hata kesho ni siku. Nitaomba kwa ajili ya wale wameamini, wale wametubu na wale waliniuliza niwaombee. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele, nakushukuru kwa kuwa wewe ndio Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vinaoikaa. Hata sisi ni mali ya mikono yako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni muumba na vyote vilivyo duniani na unatawala juu ya vyote vilivyo duniani na vilivyo mbinguni. Unatuambia dhahabu na fedha ni mali yako. Kwa ajili ya wale waliamini, Baba uwapokee. Wale waliungama dhambi zao uwasamehe. Na wale waliniuliza niwaombee kwa kuwa wamepungukiwa sijui ni nini, lakini wanaye imani, nikikuomba utawabariki, watakutana na mahitaji yao, na kuomba ukutane na mahitaji yao. Mimi siyajui. Sauti yangu yanyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini. Amen.